Jambo na karibu. Welcome again to Swahili Kingdom. In this community, we help each other to improve and better our Swahili because we believe that experts were once beginners. And you too are on your way to becoming an expert and speak Swahili like no one's business. So, remember to subscribe to be part of this vibrant and growing Swahili community. In today's video, we are going to learn about 15 time expressions in Swahili. 15 time expressions for beginners that can use to improve their Swahili because they are used in our day in, day out, in our day-to-day life. The video about reading. I know the other video I told you about reading as well, but in this video I'm going to tell you about reading in, like how reading has helped me in Tagalog or in the Filipino language. And our hadithi for today is Kobe na Chui. And let's get into the video. So we are going to start with sasa. Sasa means now. Sasa ni asubuhi. It's morning now. Then we have sasa hivi. Sasa hivi ni wakati wa chakula. Sasa hivi ni wakati wa chakula. It's time for food right now, or it's time for eating right now. Sasa hivi ni wakati wa chakula. And then sasa hivi can be tweaked to hivi sasa, especially in the formal things. For example, in news, instead of saying sasa hivi, the news anchor might say hivi sasa. They might say hivi sasa ni saa 1 asubuhi, meaning right now is 7 a.m. in the morning. Okay? Then we have hadi sasa. Hadi sasa bado anaongea ongea sana. Till now she's still talking a lot. Hadi sasa bado anaongea ongea sana. Okay, I want to tell you something about ongea ongea. Ongea ongea just means talk, but it is coming from kuongea. Kuongea is the normal verb meaning talk. Kuongea ongea means to talk and talk and talk and talk. Just the repetition of kuongea. Okay, so don't be bothered by that. Then you have kila wakati, which means every time or all the time. Anapenda kumtembelea rafiki yake kila wakati. Anapenda kumtembelea rafiki yake kila wakati. Anapenda kumtembelea rafiki yake kila wakati. Then you have kwa wakati, in time. Najua kwa wakati utaweza kuongea Kiswahili kama mwenyeji. Najua kwa wakati utaweza kuongea Kiswahili kama mwenyeji. I know with time you're going to speak Swahili like a native speaker. Okay? Kwa wakati. Then you have kwa wakati tu, just in time. Alifika kwa wakati tu. Alifika wapi? Alifika mkutanoni kwa wakati tu. He arrived at the meeting just in time. He arrived at the meeting just in time. Kwa wakati mzuri, in good time. Alifika mkutanoni kwa wakati mzuri kwa sababu bosi wetu alikuwa anaongea kuhusu mshahara. Alifika mkutanoni kwa wakati mzuri kwa sababu bosi wetu alikuwa anaongea kuhusu mshahara. She arrived at the meeting in good time because our boss was talking about our salary or salary or a stipend. Okay? Then you have kwa wakati mbaya. Ameingia nyumbani kwa wakati mbaya. Ameingia nyumbani kwa wakati mbaya. He got inside the house in bad time. Then we have kwa wakati wako. For example, if you give someone something to do and then they tell you, nipe dakika 2 nimalize hii alafu nitakuja. Give me 2 minutes, I finish this thing, then I'll come. You can tell them, usijali, chukua wakati wako. Chukua wakati wako. Don't worry, take your time. By the way, chukua wakati wako is take your time. Or you can say, tutafanya kwa wakati wako. We will do it in your own time. Usijali. Usijali. That's the sweetest word that you can use. Okay, it's a great word in Swahili. Then you have ni wakati sasa. It's time. It's time. Ni wakati mtoto aende shuleni. Ni wakati sasa mtoto aende shuleni. It's time the child goes to school. Then we have kutengeneza muda au kutengeneza wakati. By the way, what's the difference between muda and wakati? Kwa wakati wako, kwa muda wako. What's the difference? They both mean in your own time. Okay, kwa muda wako, kwa wakati wako. But there are some things you cannot use muda and there are some things you cannot use wakati. You are going to know them as you continue.
Learning Swahili. And right now I'm going to tell you something about my Tagalog journey in reading. So, reading has really helped me. In Tagalog, it's very hard for you to find a book that is written in Tagalog. When I was learning Tagalog, because it is my first language, I didn't know that reading was that helpful. But I think I had an instinct. I was like, I want to read Tagalog, I want to read. So I had some friends who are in school, still in school, not yet in college, because when I started learning Tagalog, I was in college. So I had some friends who are still in high school, and I used to tell them, could you please send me a copy of the books that you are reading there? Send me a copy of maybe one of the subjects, maybe if it's science, if it's history, especially history, send me a book so that I can read. We only have a textbook, we don't have like a PDF or an ebook in that book. Our teacher is the only one who has. But there were some friends who sent me, of course, and it was very hard because it was advanced. It was very hard. It was advanced. So, and then when I was continuing like that, I used to tell my friends, I don't understand anything. Wala akong naintindihan dito. Wala. Like, wala talaga. Wala akong naintindihan. Yeah, siguro, maybe it's because they are advanced books. And I was like, yeah, maybe. So I asked my friend, how can I get beginner books? And my friend told me about an app. I'm forgetting about this app. An app where you can read stories. There are stories in K-drama, stories in Tagalog, I don't know, stories in Spanish that people put there. It's called Wattpad. I don't remember, but I downloaded that app and I started reading stories. I started seeing some words. Some stories were quite beginnerish. I read stories and then I could ask my friends, ano bang ibig sabihin dito? Like, what's the meaning of this? Ano bang ibig sabihin dito? Ano ba to? Bakit ganyan at hindi ganito? Why is it like this and not like that? So I was asking a lot of questions. Yeah, so that is one of the things that you really, one of the challenges that you face when you don't have an exact beginner book in that thing. Because for instance, my beginner books, they have a specific story that has beginner words. That story has hard words explained, it has questions, and then I'm there to help you when you don't understand. But when I was doing Tagalog, I didn't have like the person who had written that story to help me. I was relying on my friends, and yeah, but I continued because I really wanted to learn Tagalog. That I got out of that and I got to advanced Tagalog stories. I got a book written by Teresita Ramos. Teresita, I hope that's how her name or his name. I'm sorry, I don't know. I'm not aware of the gender. I hope that is how his name or her name is pronounced. Teresita Ramos. So she has a bit, many stories in her book. I think they are from magazines or gazettes or something. Okay, about the Filipino culture, about, I don't know, science in the Philippines, about language, about why Tagalog is the dominant language. I loved it. I loved it. If you are learning Tagalog and you want me to help you on that, no problem. Email me at learnswahiliwithconnie@gmail.com. I will help you with that book. It has stories, it has hard, hard words, it has, I don't know, pagkatha, like it has questions. I loved it and it has helped me a lot. So reading is very, very, very important. Napaka-importante talagang pagbabasa. Reading is very, very, very important. Now, what have we not said? Kwa muda mchache, kwa muda mchache, in a few. Nitamaliza hii video kwa muda mchache. Or nitamaliza hii video kwa dakika 2. I'll finish this video in 2 minutes. Okay? And right now, let's go to our hadithi. Hadithi, hadithi. Say hadithi njoo. Hadithi, hadithi. Hadithi njoo. Vizuri. Na leo tunaongea kuhusu, leo nawaambia hadithi kuhusu chui na kobe. Hapo zamani chui na kobe walikuwa marafiki. Halafu chui, mwili wa chui haukuwa na madoadoa na mwili wa kobe haukuwa umepasuka pasuka.
Hapo mahali ambapo walikuwa wanaishi kulikuwa na ukame na kulikuwa na njaa. Kulikuwa na njaa. Miezi 3 ilikuwa imepita kukiwa na njaa. Sasa kobe na chui walikuwa wanasikia njaa sana. Siku moja waliamua kutembea kutafuta chakula. Wakatembea, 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 wakatembea mpaka wakafika mahali kobe akaangalia juu ya mti akamwambia chui, "Ha, chui rafiki yangu, huko juu kuna matunda. Huko juu kuna matunda." Pia chui akaangalia juu akasema, kuna matunda, nataka kupanda niende ni kule ya matunda. Lakini chui akamuuliza rafiki yake kobe, na wewe utakulaje hayo matunda? Kwa sababu mimi najua naweza panda mti, wewe utakulaje hayo matunda? Akasema, rafiki yangu, rafiki yangu chui, wewe panda juu alafu nitupie kamba chini, nitashika nipande. Chui akamwambia, wazo zuri sana, wacha nipande. Chui akapanda juu, akaonja tunda. Hey, matunda yalikuwa matamu. Akachukua kamba, akashukisha chini, akamwambia kobe, Kobe shikilia kamba upande juu. Akamvuruta juu, akamvuruta, akamvuruta. Kobe akapanda mpaka juu, akakaa. Wakakula matunda, wakakula, wakakula, wakakula mpaka wakashiba. Walikula matunda mpaka wakashiba. Sasa chui akaanza kuuliza, tumeshiba na sasa hivi ni jioni, tutashukaje ili turudi nyumbani? Na wewe kobe huwezi shuka mti. Kobe akamwambia, mimi sina shida, nitaruka tu chini kwa sababu ngozi yangu ni ngumu sana, siwezi umia. Kobe akaruka chini akaanguka. Kuanguka ngozi yake ikapasuka pasuka, kobe imepasuka pasuka. Naye chui akasema, kwa sababu wewe rafiki yangu umeruka, hata mimi sitaki kushuka mti kwa sababu nimeshiba na nimechoka, nitaruka. Pia naye chui akaruka chini. Kuruka chini akapata ngozi yake ina madoadoa. Ndio maana kobe, mwili wa kobe umepasuka pasuka na mwili wa chui una madoadoa. Asante sana kwa kusikiliza hii hadithi na natumai umesikia kitu kimoja na umeelewa. Tuonane tena kwenye video nyingine. Usisahau kusubscribe. Don't forget to subscribe to be part of this vibrant and growing community. Thank you so much for your help, for all your comments, for all your love, for watching the videos, for sharing the videos. Asante sana. Please subscribe, share, like, and I'm going to see you in the next video. Kwaheri.